Leo kwa mara nyingine tumepita hapa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni pamoja na timu nzima ya wataalamu wa TARURA na sekretarieti ya mkoa, mkandarasi na consultant, tukiangalia maendeleo ya ujenzi wa barabara hii ya Mwananyamala. Kama mnavyofahamu, tulipita hapa na kwa kweli hatukuridhika na aina ya spidi iliyokuwa ikifanywa katika ujenzi wa barabara hii. Lakini tulipofika hapa walitupa maelezo na sisi tukatoa maelekezo, na waliomba mwezi mmoja ili waweze kuhakikisha kwamba wao wamefikia katika kiwango cha kuweka C1 kwa barabara yote hii isipokuwa kipande ambacho kinatoka hapa kwenda kuunganisha pale Ali Hassan Mwinyi kinachopitia hospitali ya Mwananyamala. Na niliwaagiza wafanye kazi mchana na usiku, niliwaagiza waongeze vifaa na waongeze idadi ya wafanyakazi. Leo tumefika hapa, tumekagua, tunaona kwa kweli wamejitahidi, wako katika hatua ambayo sasa imebakia tu kuweka tabaka la lami, na wanaendelea na ujenzi wa mitaro ya pembeni. Na kwa makubaliano yetu niliwaagiza wabadili warudie tena kuangalia ile work program yao na hakikisha kwamba ule muda uliopotea wanaweza wakarecover, wapange vizuri kazi zao, na muda wetu uko pale pale. Sisi tunategemea mwanzoni mwezi wa 5 wao wameshaanza kuweka lami, ratiba yetu iko pale pale na wako asilimia 40 na kitu. Kwa maagizo yetu barabara hii lazima ikamilike kabla ya muda uliopangwa. Sasa pamoja na barabara hii bado kwa kweli tunatarajia waongeze spidi, hasa kwa kipande hiki ambacho kinapita hospitali. Wameanza kwa upande unaotokea barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa maelekezo yangu ni kwamba tuhakikishe kipande hiki nacho mkandarasi kikamilike ndani ya wakati. Mimi niliona hicho ni kipande ambacho kilikuwa ni cha muhimu zaidi, kwa sababu ndio kipande ambacho wananchi wenye dharura, wagonjwa wanakuja kwa ajili ya kwenda hospitali. Kwa sababu mmeamua kuanza huku, basi hakikisheni na kule sasa tunaanza. Msisubiri mpaka mweke lami hapa ndio mwanzo upande ule, hapana. Anzeni sasa hivi hii barabara ambayo inapita hospitali na yenyewe ikamilike. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa eneo hili. Ujenzi huu kama mnavyoona, wanapojenga hii mifereji kuna changamoto ya kuingia na kutoka katika nyumba zao, lakini wananchi wamekuwa wavumilivu kwa kujua kazi hii inafanywa kwa ajili ya manufaa yao. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nawashukuru sana wananchi wote wa eneo hili pamoja na viongozi wa serikali kwa uvumilivu wanaoonyesha na ushirikiano wanaotoa katika kuhakikisha kwamba barabara hii inakamilika kwa wakati bila changamoto kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana kwa usimamizi, huwa naona unapita sana hapa. Kwa sasa tumefanya kazi nzuri barabara ile ya Sinza, simamia na kazi hii ikamilike kwa ubora ule ule.